Nilikuwa najaribu kuzungumzia winning percentage yake ambayo inaonekana ni asilimia 32, lakini nikirudi kwa Mohamed Nasruddin Nabi ambaye ukienda kuangalia kwenye takwimu za games, kwa mfano games ambazo ameshiriki kwenye ligi yetu, unajua unazungumza msimu wa kwanza ambao alikuja Januari ile, si ndio? Akaja akacheza nusu msimu, unakuja unazungumza msimu wa pili huu, namna ambavyo alifanya, amecheza vizuri pia. Ukiangalia ukicompile zile idadi zake, ukienda kutafuta winning percentage yake binafsi, kwa mfano kwenye ligi ya NBC peke yake, unaona ana rank kwenye 70 plus, sio? Unaelewa? Kwa hiyo ukiangalia kutoka 70 plus kuja mpaka 32 ya Miguel Gamondi, hudhani kwamba labda pengine kwamba hii klabu ya Young Africans imeshuka kwenye daraja ambalo tayari ilikuwa inajipambanua kurudi huku chini? Hiyo ndio swali langu ambalo lilikuwa linakuja kwamba tukiangalia Young Africans ilipotoka, kwa maana daraja ambalo tayari ilikuwepo na huku ambako inaenda, sio kama inarudi nyuma, kwa sababu unaweza ukaniambia hata Nasruddin Nabi wakati anakuja watu wengi labda pengine walikuwa wanamzungumza kwa tofauti, lakini alifanya makubwa.
Sawa. Sasa naomba yes.
Lakini sasa hivi tukizungumzia Young Africans tunaizungumza ikiwa imetoka tayari kwenye daraja moja kwenda kwenye daraja lingine. Hapa hapana shaka tunakubaliana, si ndio?
Umemaliza? Michael sasa usianze kunielekeza pa kubaliana. Umemaliza swali lako?
Nataka tuende taratibu.
Sasa ngoja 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 nikupe shule kidogo bwana Musa Ukwaju.
Oh yeah. Naam.
Alafu nimeingia hapa nimekumbuka. Huyu bwana ni rafiki yangu sana Musa Ukwaju.
Twende vizuri, tumalize.
Ngoja nikupe shule kidogo.
Oh yeah.
Wakati unachukua namba za Gamondi, ulifanya overall season, si ndio? Ukapata dalili zake za mechi, which mpaka sasa hivi hawezi kuwa na credible source. Jana nitakupa mfano mmoja. Jana nimeenda kwenye kituo kimoja cha habari, kamkuta mwandishi mmoja anatoa takwimu za Miguel. Bahati mbaya kumbe hana credible source au chanzo chake cha kuaminika cha hiyo takwimu. Alikuwa anazungumza CV ya kocha, akasema huyu kocha amekaa Mamelodi mechi moja tu kaongoza akaondoka.
Okay. Sawa.
Nikamwambia Sheikh, jambo mlizungumza public, lazima uliclarify public. Nikatoa CV ya kocha, nikamwambia wewe umetoa opinion yako public, lakini huna CV ya kocha, hakuna mahala umetafuta ukaipata. Umeelewa? Nikampa CV na nikampigia kocha azungumze naye, lengo apate naye elimu aweze kuwaambia Watanzania.
Oh yeah.
Sasa Shekhe, winning percentage ya Miguel haipo kwenye mitandao yote ambayo wewe umeisoma, nikuhakikishie haipo.
Ni sahihi. Mimi nilichofanya ni kufanya hesabu. Unajua ndio maana nakwambia aje kitu kimoja kwamba
Labda Mkwaju,
Subiri malizie kwanza, subiri malizie
yani
Mkwaju,
kwanza.
issue sio kwamba labda
Mkwaju, Mkwaju, umezungumza, si ndivyo?
Okay.
Ungemwacha pia azungumze. Na huyu jua kwamba tuna vitu naye vingi sana vya kuzungumza.
Yaani maana yangu nataka nikwambie kitu kimoja.
Shehe, na tusipoangalia tutamaliza naye kipindi.
Yaani tunapogusa namba kwenye mjadala wowote, namba ni fact.
Oh yeah.
Namba hazina opinion. Namba unataka useme kwamba 2 jumlisha 2 ni 4.
Ni 4, yes.
Hiyo ni science imekuwa proven, si ndio bwana?
Na inatoka sehemu fulani.
Sasa umeelewa? Sasa kwenye football ukisema winning percent ya coach michezo hii na hii na hii, you have to prove that kwamba bwana ninajua takwimu zake akiwa South Africa, akiwa Platinum, akiwa Mamelodi, idadi zake za mechi zote, which is huwezi kuwa nazo. Sababu mimi mfuatia mjadala wingi, watu wengi mtu anachukua chanzo hiki ambacho haviko. Football ya Afrika kote Afrika haina database ya kuaminika ambayo una keep record kwamba mtu huyu ukimfuatilia, ukimtrack miaka 20 huwezi kupata hiyo.
Ni kweli.
Kwa hiyo unapata wapi? Unapata kama kocha mwenyewe ametunza rekodi zake. Unaweza ukapata hapo kama kocha ametunza mwenyewe. Hata players hapa Tanzania sasa hizi ukimfuata player ambaye ana miaka 13, let's say mchukua Mkude, Mkude, naomba nipate mechi zako ulizocheza Simba na winning percentage yako, Sheikh, utapata shida.